Aliwahi kuwa na Yesu kwenye chombo kinasafiri kwenye bahari, kwenye mawimbi, maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Ila cha ajabu kuna mtu amelala, yeye maji hayamgusi, maji yamechora ramani kulingana na alivyolala. Yaani kuna mtu alikuwa amelala, wao wako macho, ila kuna mtu amelala, kama alikuwa amelala hivi, yani amenyosha miguu hivi, maji yana nidhamu, hayamgusi, yanachora ile eneo lote alilolala, maji hayafiki. Kunakuwa na viscosity. Adhesion and cohesion. Unanielewa eh? Wale waliosoma physics wanaelewa hizo terminology. Form 1 kabisa kule. Kwa hiyo hata Wahati anaelewa. Ila ameshasahau maana alikuwa anachukia. Sasa kwa hiyo Yesu maji hayamgusi, kwa sababu yangekuwa yanamgusa yangemwamsha. Dawa yake watu tunamwagia maji anaamka. Kwa hiyo Yesu maji yangekuwa yanamgusa angeamka, ila yalikuwa hayamgusi. Maji yalikuwa na discipline. Ndio maana kwenye yale maneno aliyosema, alisema huyu ni mtu wa namna gani hata upepo na bahari vinamtii. Bahari ni including nayo maji yanayoingia ni sehemu ya bahari. Au unafikiri bahari ni nini? Ni hayo yanayoingia kwenye chombo, yanataka kuwazamisha wengine isipokuwa Yesu. Bwana mkubwa aujali tunaangamia. Wao wakiangalia ile volume inayoingia, hiki ni kifo. Ila kwa Yesu mbali ya kwamba volume inaongezeka, ila yeye au affected. Mimi nina ufahamu huu ya kwamba kama yeye alivyo ndivyo mimi nilivyo katika ulimwengu, sio mbinguni. Wengine wanasema tukifika mbinguni tutabadilisha. Mimi nimeshabadilika. Mbinguni nakwenda tu kumalizia kuchukua taji na nini. Mimi kama Yesu, yani ukiniona mimi umemuona Yesu. Kama una matatizo ambayo ungemwambia Yesu, niambie mimi, usipoteze muda. Hawataki. Wamegoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 inasema kama Yesu alivyo ndivyo sisi tulivyo, sio ndivyo tutakavyokuwa. Nyie mnasomaje Biblia? Believe the word of God as it is. Usiongeze wala usipunguze. Maandiko yanasema usiongeze wala usipunguze kwenye neno. Kama Yesu alivyo ndivyo wewe ulivyo katika ulimwengu huu. Huu. Yesu angelala usiku angeota majinamizi. Nitaota majinamizi, haina tabu. Yesu akisahau kuomba akapitiwa na usingizi kwa sababu amechoka, usiku atamkaba. Basi nitakabwa, haina tabu. Hizo ni normal awareness, normal understanding ambayo Mkristo anapaswa kuwa nayo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Kama yeye alivyo Yesu ndivyo kila anayeokoka, hata atakayeokoka leo, rohoni unavalishwa nguo aliyovaa Yesu. Rohoni huwa waonagi mtu mrokore anatembea barabarani. Rohoni wanaona Yesu anatembea. Hapa rohoni wanasikia sauti yangu, ila nje Yesu. Hii chemistry hatuielewi. Yaani unajua mimi ninapoongea hapa mwili uko Udom, ila ninaongelea rohoni. Kwa kule rohoni upande wa giza wanaona ibada ya leo inavyoendelea, na mbinguni nao wanaona. Kwa hiyo hapa napoongea kama kuzimu wanakombora wanaweza kunifiatua kama ningekuwa ni legerege au mtu wa viwango vyao. Unanielewa? Sasa rohoni wanavyoniangalia mimi hawanioni mimi. Si mimi ninayeishi. Bali Kristo yu hai ndani yangu. Galatia 2:20. Yaani hata hayo yote hujui. Hizo ni basic za chekechea kwenye Ukristo. Ndio ambayo tunafundishaga watoto chekechea kama moja, mbili ni hayo. Galatia 2:20. Galatia 1:17. Si, tangu sasa mtu awaye yote asinitabishe, maana ninazibeba chapa za Kristo Yesu mwilini mwangu. Haya, unabeba chapa za Kristo Yesu na plasmodium na wanakaa humo. Fungus. Unaona ulivyo mjinga. Anasema neno unavyojua haki zako. Samahani, sijasema mtu. Kuna mtu ana fungus sugu haziishi, zinaanza zina recur, zina occurrence. Zina kwenda zinarudi, UTI sugu. Na anadai anazibeba chapa za Kristo Yesu mwilini mwake.
Mimi huwezi ukanichanja kwa sababu nazibeba chanjo. Nimeshachanjwa. Galatia 1:17 hiyo. Mimi siishi. Ukiniangalia nje ni kama mimi hivi. Ila ukiangalia vizuri hivi tena unagundua sio mimi. Wewe je? Ukiangalia hivi ni yeye na ukiangalia hivi unamroga. Unaona tofauti? Ukiangalia hivi ni kadem kakari nikatongoza na lala nako. Mimi mtu anajiuliza mara mbili mbili, huyu baba anaweza akakupiga hata vibao. Kumbe hata yaani ananiona kwa picha ya kule niliko. Wewe ukiokoka, maandiko yanasema unamvaa Kristo. Kristo ni vazi. Ukristo ni sawa na wanajeshi. Mwanajeshi akija kiraia unaweza usimjue mpaka uambiwe na watu, huyu jamani ni mwanajeshi, msimuone hivi, msimchukulie poa. Ila akija na combat uhitaji kuambiwa ni mwanajeshi. Hata kama sio mwanajeshi utakuja kujua baadaye kumbe alivaa za kaka yake. Are we together? Are we together? Aha. Sasa kwa mjibu wa Galatia 3:27 inasema wale walio wa Kristo wamemvaa Kristo. Aya kutali ya mandeli ya la. Umemvaa Kristo na lecture anakuambia bila kutoa mzigo ufaulu. Unaweza kaniambia umevaa nini? Utakuwa umevaa kimini. Huwezi ukamvaa Kristo na lecture akaona kabisa wewe unafaa kwa matumizi. Mabinti wote waseme haleluya. Galatia 3. Soma hapo kama radi. 1, 2, 3. Maana ninyi nyote, sio Kabigumila peke yake, wote tuliobatizwa katika Kristo tumefanyaje? Tumefanyaje? Hebu ongea mwenyewe nikusikie. Mbona unarogwa? Enzi za COVID, wakati hawajajua kwamba ni biashara ya wazungu tu wala sio ugonjwa, ni biashara ya hofu wala sio ugonjwa, walikuwa unaona watu wamevaa kama wale watu wa kwenye mwezi. Wale wa kwenye mwezi unajua wanavaa yale manguo makubwa yana vioo hapa. Sasa unaona eti watu wanakwenda kuzika, wamevaa yale manguo, wanasema kwa hali hiyo virusi haviwezi kuingia, si ndio? Kulikuwa na zile special gear inaaminika haziwezi kufanya kimelea kuingia. Hamkuonaga nyinyi? Hamkuona wakati wa COVID? Maana yake kumbe kuna mavazi ukivaa no penetration. Sasa kama kuna mavazi ya hivyo, vipi ukimvaa Kristo? Ukimvaa Kristo, zile rahana zile za ukoo wenu. Ile ya hakuna mtu aliyewahi kumaliza chuo ambayo ni kama inakaribia kukamata, maana hadi inasuasua. Ile sasa inaweza ikashindaje hapo? Mwambie jirani yako usisome Biblia kama gazeti la Mwananchi. Soma ili kupata siri. Imagine, sio watamvaa Kristo, ni wame tayari, sio mta, ni mme. Hebu imagine kwa mfano umevaa nguo ya kijeshi alafu vibaka wanakupiga ni kama ruka kichura. Alafu watu wanakuambia wewe acha ujinga, umevaa combat wewe. Kumbe ni combat. Ah, vibaka njooni. Ni zamu yenu. Kumbe matatizo mengi ulipaswa unayarukisha kichura kichura. Rohoni hawakuoni, wanajitia hata wachawi, waganga na watu wa giza wanajitiaga nguvu kuroga. Wanasema tunaona moto lakini acha tujaribu kutisha tuone kama utaogopa huo moto. Hey, wanaona moto. Hey! Wanasema moto unaogopa, tukimbize, wanasikia raha. Kama mbwa mdogo, umewahi kuwa na mbwa mkubwa na mdogo? Unakuwa na mbwa mzima hataki ugomvi. Alafu kuna kambwa kadogo kachokozi kachokozi kanambwekea mkubwa. Sasa mkubwa anajua naweza nikakaumiza. Anaamua akapisha tu, anakuwa anakwenda kana mkimbiza yako yako. Hey. Sasa ndivyo ambavyo rohoni ukweli kuhusu mapepo, mashetani, dhambi na kila kitu ni tupepo tudogo tudogo. Tunakimbiza tembo, tembo huyo. Jamani, sina hii. Jamani Mustafa. Unakimbia, unakimbizwa na tujitu, ungekuwa ungegeuka nyuma ungevilima vibao. Ila kwa sababu ni mjinga ujui. Mwambie jirani yako, bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Jaribu kufikiri siri kama hiyo.
Acha nikupe siri nyingine. Warumi 8 nipe 29 mpaka 31 pa. 29 na 30. Maandiko yanasema kwa maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, ili sio ili waende mbinguni, sio ili waende wasiende jehanamu, ili wafananishwe na mfano wa mwanae, ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Unamaanisha Yesu ni big bro? Ni big bro. Na mimi ni junior Jesus. Soma hapo. Ujui neno. Mwambie jirani yako unajua tu nyimbo za gospel. Mwambie kabisa nikurejeshe. Mwambie anasema njoo kwangu nikurejeshe. Najua nyimbo zote zilizotoka. Ujui neno. Maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, ili iweje waende mbinguni, wasitende dhambi tu kama Wakristo wa kawaida. Hebu soma wewe mwenyewe kwa sauti yako kama mtu aliyegundua hazina hapo. 1 2 3. Aha. Ili iweje? Ili lengo lake ni nini hasa? Ko Mungu alikuwa na katoto kamoja kwa mujibu wa Yohana 3:16. Mungu akafanya investment duniani. Mungu ni mfanyabiashara. Akaweka mtaji wote unaitwa Yesu. Akapata familia. Mungu alikuwa na mtaji unaitwa Yesu, akauwekeza. Alipouwekeza matokeo yake akapata watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Ili lengo waweje? Sio wawe warokole wasiojikwaa, wasiomkosea Mungu, wasioibia mitihani. Hiyo ni nzuri, lakini sio hiyo tu. Kuna lengo. Kwa nini tumeokolewa? Ukifika Yesu kafika. Ukisema haitakuwa, Yesu amesema haitakuwa. Mimi ni mtoto wa kiroho wa mtu mmoja anaitwa Josephat Gwajima, jasusi la mbinguni. Lile baba ambalo linaongelea kanisani nchi nzima inasikia hotuba. Unalifahamu lile baba? Nasema atuchanjwe, achanjwe mtu, alafu nchi zote zinasema achanjwe mtu. Inaongelea chumbani kule kanisani na watu wachache, ila nchi nzima inafuata mgongo wake. Lina sauti sio ishia kwenye kuta nne. Hilo ndo baba langu. Unajua siri yake? Linajua hii siri. Yesu alituokoa ili tufananishwe naye. Ndio maana watu walisema hata kutembea kwako unatembea kama yeye. Hata kuongea kwako unaongea kama yeye. Aya! Unajua kuongea kwako sio kuongea Kiebrania, ni kuongea lugha yake. Wakisema mtoto amekufa unasema hapana amelala. Ah! Umeongea kama yeye. Wakisema somo hili ni gumu unasema nayaweza mambo yote. Ah, tayari unaweza kuongea kama yeye. Wakisema unajua kuolewa ni majaliwa unasema hapana, kuolewa ni kawaida. Mungu aliumba mtu mke kwa ajili ya mtu mume. Kama mimi ni mke kuna mume. Watu wasema wewe tutakuangalia, tutakuona. Unawaambia mtaona sana. Yes, mtakuja na harusi yenu kwangu mtateza kuliko mimi. Wapambe nyinyi. Wanakuambia wewe dada unajiona sana. Naambia sijioni, najiona kwenye kioo cha neno. Maana neno la Mungu ni kioo. Ay. Wewe. Unabadilisha. Acha nikupe siri. Moja kati ya kielelezo kwamba umeanza kuwa kama Yesu ni kuanza kuongea kama Yesu. Ndio maana Marko 16 mstari wa 17 maandiko yanasema na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Hebu nitajie unachoelewa kutokea hapa. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa watapata afya. Yote najua mnaamini, ila kuna kimoja mnakimisi. Inasema watasema, sio watanena. Hapo ndo ambako mmepigwa chenga warokore. Ni watasema, sio watanena. Watasema kwa lugha mpya. Ushahidi ya kwamba umeokoka na umeanza kutembea kwenye frequency za mbinguni ni kuanza kuongea kama Mungu. Mungu anasema na iwe nuru wakati anaona giza bado lipo.
Yesu anasema kuanzia leo mtu hatakula matunda kwako, ila mti bado unaendelea zake na majani hivi kama amedunda vile. Kesho wanakuta umekauka. Sijui kama unanielewa. Mwambie jirani yako, wale wamjuao Mungu wao ndo ambao wana future kwenye dunia hii ya giza, ndo watakao shine wakati wengine wanapotea. Kuna lugha yetu tunayopaswa kuanza kuongea, na hiyo lugha huwezi ukaipata mpaka uanze kuwekeza kwenye neno kwa dhati. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana. Bali Netflix ndiyo aidownloadio na movie zake ndizo azitazamazo, sorry. Kuna watu wana external imejaa movie, alafu anakuambia my future is very bright. I can assure you no. No at all. Not even what you try to think. Haumo. We maisha yako yameshamalizwa na yaliyokwisha pita. Movie zote zimeshachezwa. You are in the past. You are living like it is today. Ukiangalia Jumong, Jumong ni miaka sijui 10 na ngapi ngapi nyuma huko. Tamthilia tunayoangalia sasa hivi imeshachezwa. You are in the past. Mwambie jirani yako, are you watching movies? You are in the past. Mwambie wewe ni Zinjanthropus. Mwambie basi acha tukuadvance, wewe ni Homo habilis. Mwambie basi acha tukuhurumie, wewe ni sapiens kabisa. Kalo Shataria. Hata sasa unaangalia kitu, movie haichezwi muda huu unapoiangalia. Kama unaangalia sijui ni Nikita, tufanye Nikita. Iris. Mimi nimewahi kuangalia zamani nilipokuwa mjinga kama wewe. Ujinga ni stage kwenye maisha. Na huenda Bwana amekuja nikutoe tu. Mjinga mwenzangu wa zamani. Na mimi nimewahi kuangalia, hakuna, mimi nilikuwa napenda movies za actions, masuala ya upelelezi haya, ngumi ngumi, bunduki, haya yani, hayo ndo mambo yangu. Riwaya nimesoma nyingi sana. I have wasted a lot of my life on that shit. Kwenye hicho kinyesi. Kabisa, I tell you. Kwa sababu unasoma kitu ni kweli unakuwa excited, lakini ni past, not reality. Unataka kujua kesho itaendeleaje, ila kwa wenzako waliocheza wameshajua itaishia wapi. Unaona tofauti? You are in the past, you are in darkness my brother. Unaweza usione mpaka atokee mtu mwenye akili akuoneshe. Ni ngumu kuona. Muda umekwisha, eh? Wamesema muda umekwisha. Kesho tuwai, kwa sababu niko Dodoma tayari, tutawahi. Si ndio? Tutawahi, eh? Naamini hata ako kadogo umepata pata. Umepata, eh? Weka mikono yako mizuri kwa Bwana. Yote weka mikono yako vizuri juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wanao. Wewe ni Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uongozi wote, chaplain, asante kwa ajili ya viongozi wa USF Social Sciences. Asante kwa ajili ya watoto wako wazuri wa USF Social Sciences. Lakini pia Bwana, asante kwa ajili ya kitivo chote hiki. Ninakushukuru kwa ajili ya njaa ya neno alionayo. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya day one. Pokea sifa, pokea utukufu. Baba, ni maombi yangu sasa kwa dakika hii moja, ikiwa yuko mtoto wako yeyote ambaye leo kwenye ratiba zako mbinguni anapaswa kuingia kwenye ufalme wako na kuokoka, ninaomba Bwana umjalie ujasiri aokoke. Ikiwa yuko mwanao aliwahi kuokoka, akalionja pendo lako, akaonja maisha ya ibada, akaonja maisha ya utakatifu, lakini kwa sasa kwa kweli ameporomoka, kila akijaribu kusimama anashindwa. Bwana, naomba kabla ya kuendelea na kesho na kesho kutwa, leo mjalie neema ya kurudi kwenye uwepo wako kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba weke mikono chini, uendelee kufunika macho. Weka mikono tu chini, chini. Wewe ambaye kiukweli unasema sijawahi kufanya maamuzi yale personal ya kumpa Yesu maisha yangu, sijawahi kufanya. Nimekuwa nikienda kanisani, ni kweli nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani, nimeshiriki ratiba, but I have no personal relationship with Jesus. I want to start my personal relationship with Jesus. Nataka 24 mwezi wa 4 iwe ni birthday yangu ya kiroho. Kile ikifika 24 wa 4 Niwe na imark kama celebration day. Mbingu zilinipata. I joined the saints who lives on earth. Lakini pia uliwahi kuokoka na kwa kweli ukamfurahia Mungu, ukafurahia utamu wa Mungu, lakini baadaye ikatokea ukaanguka, ukarudi nyuma, na unajua maisha yako sio mazuri. Sitakuuliza ni unafanya nini, hiyo sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha unaachiwa na hicho kilichokushikilia ili uanze kutembea na Yesu na ufurahie uhusiano na Yesu. Hakuna maisha magumu kwa kama mtu kuwahi kutembea na Mungu halafu akampoteza Mungu. Inaumiza kwa sababu yani unaishi kwanza ukiwa huna uhakika. Unajua kabisa Yesu akirudi siendi. Unajua nikifa natokea kuzimu. Yaani maisha fulani hivi mabaya, tofauti na mtu ambaye anaweza kuomba, anaweza kusoma neno, anaweza kufunga bila kusukumwa, anaweza kuomba mwenyewe walau saa moja au zaidi. Anajua kabisa I'm enjoying the fellowship with God. Sasa makundi yote mawili, kama haujaokoka unataka kuokoka, au uliwahi kuokoka lakini hapa katikati kuna mambo yametokea, umepoteza ushirika na Mungu na unaishi maisha usiyoyapenda, and you want to give your life back to Jesus, naomba hapo ulipo unyoshe mkono. Yesu alisema atakayemwonea aibu yeye pia atamuonea aibu mbele za Baba na malaika zake. Hii ni personal decision. Huku ni kujisajili kwenye kitabu cha uzima. Kulikuwa na wezi wawili msalabani, mmoja akamtukana Yesu, mwingine akajisajili mbinguni. Akasema leo Bwana naomba utakapoingia unikumbuke. Yesu akasema tayari. Unajisajili mwenyewe ili Yesu aanze kufanya vitu kwenye maisha yako. You want to give your life to Jesus, please raise up your hands properly. Mimi nilifanya hivyo miaka 20 na ngapi iliyopita, 21, 2003, Januari 19. Miaka 21 imepita. I was 13 when I made a decision. Unataka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono. Najua ni wengi, unajua kabisa ufurahii, ni Mkristo ni kweli kabisa, lakini Kristo si halisi kwenye maisha yako. You want him to take over your life. Unataka umexperience Yesu. Umechoka kusikia kuhusu Yesu. You want Jesus. Zakayo alikataa akasema nataka nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Na mimi natamani mtu mmoja aseme nataka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Mtu anayetaka personal relationship, personal experience. Ninaomba unyoshe mkono vizuri. Nitahesabu hadi tatu. This is your moment. Na uzuri wamenyosha wengi, na wewe jifichie humo. Moja. Kuna watu kama 17 hawajanyosha. Mbili. Raise up your hand in the name of Jesus Christ. Mbili. Tatu. Ukiwa umenyosha mkono hivyo naomba usimame. Alafu hapo hapo don't worry. Wengine wewe ambaye hukutaka kunyosha mkono endelea kuinama. Don't disturb a child of God. Usimharibie utulivu mwana wa Mungu anayeanza na Bwana wake. Hatua inayofuata, naomba uweke mikono kwenye kifua chako. Watu wanasema kuna Yesu, ila mimi nataka uexperience kuna Yesu. Weka mikono kifuani, funika macho. Don't do anything. Usiombe, usifanye chochote. As I pray, the power of God will come on your life mightily. Baadhi ya watu machozi yataanza kutoka. Utapokea nguvu ya badiliko. Hautaweza kujicontrol. The power that makes people disciples is coming in your life. The power that changes sinners to be saints comes to your life. The power that breaks the cage of sin comes to your life. The power that changes habitual sinners to proper saints comes to your life. Nguvu inayovunja tabia zilizokushinda inakuja maishani mwako muda huu. Yesu alisema atakayenionea aibu nitamwonea aibu, atakayenifungulia mlango nitaingia kwake. Jesus, as I pray, enter that heart, enter that life, enter that lady, enter that man. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, jifunue kwake. Naomba tena, jifunue kwake. Naomba kwa mara nyingine, jifunue kwake. Wale watu nyumbani kwa Kornelio hawakuwekewa mkono na mtu. Walipolielewa tu neno na utayari wao, Roho wa Bwana aliwajaza, wakaanza kunena kwa lugha. I release the power, same power that changes men into your heart.
Nguvu ibadilishayo watu, nguvu igeuzayo maisha yaliyokuwa dhambini, nguvu igeuzayo waliokuwa hawawezi kushinda wenyewe. The same power comes on you. Usizuie ambaye hajawahi kunena kwa lugha, ndo time yako. The Holy Spirit comes on your life. Ujazo wa Roho Mtakatifu unakuja. Uliwahi kujaa ukapoteza. This is your moment. Holy Spirit, take over. Ndio. Geuza hiyo mioyo. Ondoa moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama. Ndio. Geuza kila kitu kuhusu huyo dada, kuhusu huyo kijana. Kile ambacho alikuwa hawezi kuacha. The power comes now. Na ikiwa kuna nguvu ya giza nyuma ya hicho kitu, that demon goes. That power goes. That principality comes out of your life now. Kilichokuwa kinakuzuia usiweze kuomba kinaondoka. Kilichokuwa kinakuzuia usimpendeze Yesu kinaondoka. Kilichokuwa kinakufanya uifurahie dhambi kinaondoka. It comes out now. In the name of Jesus. Receive the Holy Spirit. Hata waliokaa chini, receive the Holy Spirit. Receive the power for prayer. Receive the power for holiness. Receive the power to walk in righteousness. Receive the power to please God. Now, at the count of 7, let this room be filled with power. Let this room be filled with the moving Spirit of God. 1. Spirit, fill your people. Receive it. 2. Holy Spirit, fill your people. Yes, He is moving here. 3. Holy Spirit, change the lives of your kids. 4. Holy Spirit, have your way. Have your way. 5. Holy Spirit, change her, change him, change him. Unamjua anavyokupenda mwanao. Unajua anavyolia akikosea. Change him, change her. Yes. It is happening. Holy Spirit is here. He's walking in the hearts. 6. Holy Spirit, take over. You are welcome, Holy Spirit. 7. Let the rain of the Spirit move. Unanyeshewa na mvua. Mvua ya utakatifu. Badiliko la tabia. Maisha ambayo utakuwa unaambia watu niliwahi kuwa, ila sasa hiyo kiu haipo tena. The power comes on you. I repeat, the power comes on you. Huwezi ukaizuia, huwezi ukaizuia. Huwezi, huwezi. Najua umejikaza, but now you cannot handle it. The power is moving you now. It is moving you. Kuna mtu anajisikia kunena, fyatua hiyo ndimi hata kwa dakika moja. Iache itoke. Iache itoke. My young sister, my young brother, let it come out. Kuna kiwango kipya kinatokea ndani ya roho yako. Kuna vikamba kamba vya dhambi vinavunjika. Kuna addiction zinaharibika. Now, nimesema kuna addiction zinaharibika. Ulikuwa huwezi kukaa bila movies. Huwezi kusoma neno ila movie unaangalia. It is breaking, it is breaking, it is breaking, it is breaking, it is breaking. Inavunjika. Hiyo addiction inavunjika. Badala ya movie itakuwa ni neno. Neno. Kalesh kaparia dadashka dia la mande. Ulikuwa ukijaribu kufunga, njaa inakuja saa 3. That demon comes from your stomach now. Out of your intestines. Ekalash kapalia na mai. New life comes to you. New life comes to you. New life comes to you. New life comes to you, sister. Hautajikaza kumdanganya yule kaka tena. You shall walk in righteousness. Utampendeza Bwana bila kujikaza.
Hautajitahidi kuzima simu tena. Utasema hapana na itakuwa hapana. Receive the power. Yesu alisema akija Roho wa Mungu utapata nguvu. Utapata nguvu itakayokusaidia kuwa shahidi wa Yesu. Hautajikaza kuacha dhambi, utaacha automatically. Receive the power. Receive the power in your heart, in your soul, in your being. Change from now on. Namuona mtu mmoja alikuwa anaamkaga saa 9 anaomba hadi saa 11 anaanza kujiandaa kwa ajili ya masomo. Hicho kitu kimeondoka tangu umekuja UDOM na uko second year. The power of God comes on you now. Unajua hiyo ni jambo unalijua wewe peke yako. The power of God comes on you now. Hautaweza kuizuia kwa sababu ni nguvu tu inaweza ikakusaidia. Nina overcome mazingira ya UDOM yaliyoua moto wa Mungu. Ekaka! Yes. Power comes on you lady. Ni binti namuona. Yes. Power comes on you lady. Ndio nguvu inakuja. Namuona kijana aliyekuwa amekuja wiki za kwanza, alikuwa anaomba uwanjani peke yake usiku, uwanjani peke yake anaomba kwa sauti, kwa ujasiri. Sasa hivi usingizi ni mwingi, macho yamekuwa mazito, hawezi kuamka. Young man, you are a man of God. Don't let the devil take the gift of God in you. I arise the grace in you. Ninauamsha huo moto uliozimwa na wanefili, huo moto uliozimwa na nguvu za giza za social. Huo moto naurudisha. Nimesema naurudisha. Nimesema nauwasha. I make you to burn in the name of Jesus. Utaomba. Utaenjoy prayer. Utakuwa unalala masaa 3 na ni kama mtu aliyelala masaa 10. You shall enjoy the presence of God. Kuna mtu alikuwa anakatia tamaa masomo kwa sababu uwezo wake wa kuelewa umeshuka sana, hata haelewi ni nini kimetokea. Unajua kabisa huko nyuma ulikuwaga bora, ila huku ni kama uelewi nini kinakutokea. Now I speak to that demon, kwa sababu hilo ni pepo na linanisikia. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, mimi ni Dickson Kabigumila, mwana wa Mungu, nimetumwa UDOM, ninakunyang'anya huyo kijana na kunyang'anya huyo binti ambaye umefanya akili yake haielewi, anasoma kwa shida, uwezo wake sio huo. I change that head. Nakibadilisha hicho kichwa. Nimesema nakibadilisha hicho kichwa. Nakibadilisha hicho kichwa. You demon, come out. Toka, kimbia. Mwacha aelewe. Mwacha arudi kwenye hei. Mwacha arudi kwenye hei. Uwezo wake anajua mimi ni mtu wa hei. Nilikuwa naongoza tangu primary, nini kinanitokea? You demon, come out. Leta. Mwache huyo binti. Mwache huyo binti. Ninaona binti mmoja anaota manyoka yanakuwa yanamzingazinga mbele kwenye ndoto. Au nyoka, acha niwaue mwanangu, tulia niwaue. Wewe nyoka, nyinyi nyoka, muda wenu umeisha. Ninawapiga kwenye kichwa. Nyoka wa kwanza kufa, nyoka wa pili kufa, nyoka wa tatu kufa. Mwache huyo binti haraka. You are not allowed to torture her. Uwezi ukaizuia degree yake. Uwezi, uwezi. Umeshachelewa. Yesu ameruhusu aweko hapa. Uwezi ukamnyang'anya haki yake ya kuondoka na matokeo mazuri hapa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaruhusu neema yako iende na kila aliyeokoka leo na kila aliyerekebisha mahusiano yako na wewe leo. Nguvu zako na uwepo wako viyafunike maisha yako. Baba, naomba kwa ajili ya masomo yao wanapokwenda kusoma na wengine kupumzika ili waamke baadaye kusoma. Mkono wako wa nguvu uwe juu yao. Kila uzito ulioko kwenye hanga la social ninauyeyusha kwa jina la Yesu. Nguvu zilizochimbiwa kwenye ardhi wakati chuo hiki kinaanza, lisikie neno la Bwana. Imeandikwa, mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Ninatoa kila mmoja aliyeko hapa kwenye wavu wenu. Ninakata huo wavu. Imeandikwa, wavu umekatika, nafsi zetu zimeokoka. Mtego umevunjika, nafsi zetu zimeokoka. Ninawatoa hawa. You have no upper hand upon their lives. Kuna watu wengine ambao ulipofika hapa ndo uchumi wa familia umekufa, hadi era ya matumizi ni shida. Ninazirahani hizo nguvu zinazotaka usisome.
Kuanzia muda huu nazilaani kwa jina la Yesu. Ninatamka msaada wa Mungu kutokee kutoka patakatifu pake. Mungu akuinulie watu mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Hautaona uhitaji mpaka unamaliza, na utajua ya kwamba Bwana aliandaa semina hii kwa ajili yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wanao, ninakurudishia utukufu wote na heshima yote, sasa na hata milele. Amen. Naomba ukae dakika chache tu, tuwape viongozi wamalizie.